Shangilia Bwana mahali ulipo. Asante kwa kuongoza. Acha akubariki. Ketisha aliye kando yako. Ule ni bosi aliye kando yako, mwambie kaa. Yesu ni Bwana. Yesu ni. Yesu ni. Ana. Ana. Shangilia tena, shangilia Bwana, shangilia Bwana, shangilia Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Tumefika siku ya leo ambayo Mungu alipenda tuweze tukakutana na yeye. Waliokuja na Biblia, Biblia yako, ninainua yangu hii. Yangu hii. Hichi ni kifotokopi juu ya macho tu. Ninasomea mwisho macho inaweza shindwa kusoma. Lakini hii original yangu hii. Yako iko wapi? Halo? Bo ya telefoni. Mwenye na telefoni. Usitegemea telefoni tafadhali. Mimi naomba ununue Biblia. Telefoni inaweza depane, lakini siwe njo original yako. Juzi telefoni siku tu moja unasema natosha ile application. Sio kama mtakuwa nasoma na nini. Kama mtumishi wa Bwana anasema ushajua Biblia kwa kichwa yote. Ana sababu. Nawakaribisha katika jina la Yesu Kristo. Saa hizi tumekuja mahali hapa tuhisi presence ya Mungu na tujifunze kuhusu maisha ya kiroho. Kuna maisha ya kimwili na maisha ya kiroho. Maisha ya kiroho yako tofauti sana na maisha ya kimwili. Na tulijifunza kwamba kuna siri za kiroho. Sema siri za kiroho. Kuna siri ya maisha yako, na hii siri imefichwa ndani ya neno. La parole de Dieu nous révèle notre vie. Usipoishi neno la Mungu, kuna ufunuo nyingi hautaelewa. Utaishi maisha ya kulia, ya kuomboleza, ijapokuwa neno la Mungu lingekupeleka kwenye vraie vie. Kwa ninasema mimi ni njia ya kweli na nini ya uzima, na neno langu laleta nini? Uzima. Leo somo letu la jioni la asubuhi ya leo linasema kuruka mwaka na kuingia mwaka mwingine. Kuruka nini? Na kuingia, andika vizuri. Kuruka mwaka na kuingia mwaka mwingine. Somo hii ni ufunuo fulani ambayo nitakuja kusaidia. Nitawaeleza mwaka una vipindi viwili kwenye maisha. Mwaka umegawanywa mara pili. Nahitaji kitoka mahali hapa uende funza mwenzako. Mwaka unaanza depuis janvier mpaka mwezi wa saba, wa sita mwisho. Kama leo tumefika mwisho wa mwezi wa ngapi? Wa sita. Tunaanza deuxième chapitre ya mwaka, mwezi wa saba mpaka mwezi wa 12. Selon la Bible, selon la révélation, mwaka una miezi na miezi ina masiku na masiku ina masaa na masaa ina madakika. Hivi vitu vikija kwako usivione kawaida. Ni vitu vina maana sana kushughulika juu ya maisha yako ya kesho. Ukiviona kawaida, wiki unaiona kawaida, utakuwa umepotea. Adui anajua majira na anajua nyakati na anashughulika sana kwa majira na nyakati. Majira ni saison. Saison zote haziko sawa, masaa zote haziko sawa, na mtu wa kiroho lazima ajue saison zake, namna ya kujigere, Na muda, namna wa kuupanga. Ukienda kikawaida kawaida utaumia. Soma kitabu cha Ezekiel 45 verset 18. Kitabu cha Ezekiel 45 mstari wake ni wa 18. Usione muda ukipita kawaida, mwezi umepita kawaida na mwaka unapita kawaida, ndugu yangu utaumia. Bwana Mungu asema hivi, mwezi wa kwanza, siku ya kwanza ya mwezi, utatua ng'ombe mchanga mume mkamilifu, nawe utapatakasa mahali patakatifu. Ni Mungu anazungumza na nani? Na Ezekiel. Neno lilimjia Ezekiel siku ya kwanza ya mwaka. Naomba Mungu atutumie neno kwenye mwanzo wa maisha yetu, na neno hili litushikilie, lituwezeshe kutembea kwenye kauli za Mungu. Bwana Mungu akasema mwezi wa kwanza, tena siku ya kwanza ya mwezi, kuna kitu ambacho Mungu anamwambia vile atakavyofanya, kutakasa mahali patakatifu. Patatakaswa kupitia dhabihu iliyo kamilifu mbele ya Bwana. Nitakueleza, hii ni maagizo Mungu anazungumza. Unaweza ukasoma ilipitaka kitambo kwa ilikuwaka vile, lakini nakueleza kwa nini Mungu anazungumza na kuhani mwezi wa kwanza, na kuhani ana watu anawadedicate kwa Mungu. Mungu anasema mwezi wa kwanza. Kwa nini hajaongea mwezi wa pili au mwezi wa tatu? Anasema mwezi wa kwanza, siku ya nini? Ya kwanza, utachukua dhabihu utamtolea Mungu. Na kueleza, katika maisha yetu pana milango, na milango yaweza kufunguka au ikafungwa kwenye maisha yako usipokesha. Mlango wa kwanza unafunguka Janvier mpaka mwezi wa sita, mwezi wa saba mpaka 12, hapa kuna mlango mwingine. Kwa nini anamwambia mwezi wa kwanza anatoa dhabihu? Hiyo dhabihu inakuja kufunga milango iliyofunguka kwa mwaka, alafu anakufungulia mlango mwingine ili uingie, na amefunga mlango wa nyuma. Wengi wanaishi kwenye maisha yao, hawashughuliki kwa mambo yaliyopita mabaya, na hawajatengeneza pamoja na Mungu. Wao tu ni kusonga tu mbele. Mimi nakueleza yale uliyofanya jana, ikiwa ulikuwa hujayatengeneza, yaweza yakahatarisha leo yako na kesho yako. Unajua kuomba, unajua kusoma neno, unamkosea huyu, kesho unaendelea na haujafunga huu mlango, ndugu yangu, uko kwenye shida. Nitakueleza masiku ziko tofauti. Mungu akamweleza kwamba kuna vitu vingine ambavyo umefanya kwa mwaka mzima, hivi vitu vyaweza vikahatarisha mwaka ujao. Lakini leo siku kuu zinapokuja, wanasema leo ni 1er janvier, watu wananunua mavazi, watu wananunua vileo, watamalizia zile siku kuu kwenye vilabu, wengine watakula nyama mpaka wanacheza, lakini hawakumbuke maisha yao ya kiroho.
Ni kitu gani ambacho chaweza kuwa kinaweza nifuata tena katika mwaka mpya? Je, nimefunga milango ya mwaka uliopita? Ni ubaya gani niliyofanya ambao waweza ukanizuia kesho nisipokee? Nitakueleza, dhambi uliyofanya jana ni deni, lazima ulipe. Mambo uliyofanyia mwenzako jana, kesho yake lazima utafanya nini? Utalipa. Ndio nasema mshahara wa dhambi nini? Ulimwengu huu tunaoishi unatembezwa na roho, wanaita ulimwengu wa roho. Na unapopokea Kristo kama Bwana, kitu Mungu anachofanya kwako ni kukutoa kwenye ulimwengu wa mwili, anaingiza esprit yako ulimwengu ya kiroho. Na unapoingia kwenye ulimwengu ya roho, kuna taratibu zake, on appelle des principes spirituels, namna waweza ukatembea kwenye sheria za ulimwengu ya roho. Kwani katika ulimwengu ya roho kuna maroho mengi mengi ambayo yanakuandama ya kuweke chini. Ni Roho wa Bwana peke yake ndiye anashughulika juu ya maisha yako ya kesho ili uweze ukafaulu. Tumejifunza kwamba kila mtu alizaliwa katika madhabahu kulingana na hiyo picha. Watu walizaliwa mahali hapa, hii madhabahu wakaweka uchawi, wengine wazinzi, wengine kiburi, wengine usharati, ulevi, umaskini. Ni madhabahu umezaliwa ndani ambayo hayakutakie maisha mema, ni maisha ya mateso. Sasa Kristo anakuja kukuondoa kwenye uwezo ya madhabahu, akuweke kwenye maisha mapya. Na kuingia kwenye maisha mapya lazima ufanye agano na huyu Mungu. Unapoingia kwenye lile agano la kutosha kwenye maisha ya kawaida na kuweka kwenye maisha ambayo ni ya miujiza, utaishi maisha ya kale, utaishi maisha mapya katika Kristo. Sasa wewe siku zako haziko kama siku za wengine. Miezi yako lazima iwe na utofauti, mwaka wako lazima uwe na utofauti, na masaa zako lazima ujikeshe sana, kwani shetani anawinda madhabahu ya kwenu ya kuwinda na maadui wengine wanakuwinda kwenye maisha yako. Hatuko watu wa kulala, tunastahili tuamke na tukeshe maisha yetu. Ezekieli akapewa mawaidha, wakamweleza toa tarehe ngapi ya kwanza, mwezi wa ngapi wa kwanza, utachukua hii zabihu utamtolea Mungu juu ya taifa hili lote. Na ukiona katika Agano la Kale, kila mwaka walikuwa wakikusanyana wakitoa zabihu. Kabila lote la wana wa Israeli walikusanyana pamoja. Kuhani alikuwa anaingia mahali patakatifu papatakatifu papatakatifu, na walikuwa wameandaa kondoo mbili. Palikuwa kondoo moja ilikuwa naenda ifanye iende ikatoa zabihu, na moja iliwekwa nje ya kambi kubwa, ili sadaka zitakapokubaliwa watachukua hii mbuzi kubwa wanaipeleka nyikani, itakuliwaka kule na manyama. Inamaanisha tumejiunganisha na Bwana na tumefunga milango yote ya dhambi ya mwaka tuliyofanya. Sasa tumefanya agano mpya pamoja na Mungu wetu na tutatembea na yeye. Sasa tunakataa nani? Shetani. Wanachukua hiyo mbuzi wanaipeleka, mtu anaishindikiza mpaka kule mfore ndani, itakuliwaka, haitaonekana mzima. Hizi sheria zipo kwenye watu wa kiroho. Watu waweza wakaona ilikuwa vitu vilipitaka, lakini vina signification sana dans le monde spirituel. Uingiapo mwaka mpya, tengeneza kwanza, angalia ni shida gani ilikuwa nayo, udhaifu gani ilikuwa nao. Hii Desemba naingia mwaka mpya, sipendi hizi tabia.
Za kale zirudi katika maisha yako. Unapofungua mwaka mpya, kuna maroho mpya ambao zilikaa, madhabahu ya kwenu ilikaa ikasema, huyu mtu tulimpangia huu mwaka ya kwamba mtafanya hivi, mtafanya hivi, mtafanya hivi. Je, mulirealize? Hey. Sasa Mkristo wewe unalala haujua kama kuna walikupangia, hawaone kwa macho, lakini ndani ya monde spirituel wako napanga juu ya maisha yako. Kuliko kushughulika, ufunge milango ya vyote viliyopita mwaka jana. Sasa wewe unaenda malizia mudasi mkulewa vinyo, na wanasema sasa tunaingia. Nitawaeleza siri ya ulimwengu wa kiroho. Desemba ndio wakati miungu yote inaungana pamoja, wakifanya rapport. Hamkuweza. Kwa nini hamkuweza? Wengine wanachapwa, wanasema sasa tunaingia mara moja, tunaanza hapa janvier. Inapokuwa Desemba mwisho ile maminui deja wametrace calendrier yako, ile calendrier wanakupea, anasema huyu mtu hakufaulu, huyu mtu hakufaulu. Sasa huu mwaka tunampangia atafanyaka aksida mwezi wa pili, atakuwaka hivi mwezi wa tatu, atafanyaka hivi mwezi wa nne. Wanakupangia mpaka mwaka. Sasa sisi wanadamu, kuliko na sisi tuingie tujidedicate kwa Mungu, ni muda wa kutoa dhabihu zetu kwa Bwana. Tunamshukuru kwanza kwa yale ametufanyia. Tunashukuru Mungu kwa vile ametulinda, ametupigania vita vya madhabahu hii nyingine zote. Sasa tunatangazia ulimwengu ya roho ya kwamba tumeamua kufanya agano na Mungu tena upya, ili tutembee na yeye na aweze kutushindania. Tunafanyaka vitu kimwilimwili tu. Walichinja madhabahu, walifanya masakrifisi ile, wakimaliza mwaka walifanya chini na juu wa kuingiza kabla waingie uingie tena mwaka mwingine tena, wanafanya zingine sakrifisi nyingi ili wakamilishe mpango wamefanya juu yao. Lakini wewe ingia hapo mwaka inakuwa tu kawaida. Bonane wewe unajua monde spirituel imefanya nini? Au wanashukuru kwani wameweka mitego, wameweka mitego, wameweka masakrifisi, wanasema hii mwaka tutamtembeza hivi. Wewe sasa mjinga na unaingia bila kuingia katika hali ya kiroho, watakupiga kesho. Bwana asifiwe. Sema siri za kiroho. Utasoma kitabu cha Kutoka, kitabu cha Kutoka sura yake ya 12 mstari wa kwanza hadi 4. Exode chapitre 12 verset 1 à 4. Inasema Mungu kuambia Musa, waambie Waisraeli, mwezi huu wa kwanza utakuwa mwanzo wa miezi kwenu. Lazima watoe dhabihu kwa kila nyumba, damu kuwekwa kwa milango ya milango ya nyumba, damu ya kufungua. Yanasema damu itaweka kwa kila milimo, yaani milimo kadrema ya nyumba. Anasema Mungu kumwambia Musa, uambie wana wa Israeli, mwezi huu wa kwanza utakuwa mwanzo wa miezi. Mwezi wa kwanza unabeba miezi. Nahitaji watu 12 mahali hapo ili mfano uwe sawa. Alo huko dada mafi kuya washapo kuya na ule mwana anafuata ule kijana njoo, na ule kijana ule njoo, nyie wawili pale, nyie wawili wote mkuje hapa. Anasema mwezi wa kwanza utakuwa mwanzo wa miezi kwenu. Njoo. Nafanya mfano ambao utakusaidia kule mwisho. Njoo haraka, harakisha. Mafie anua vie.
Wanakuwa kundi 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Encore 3. Mjitoe kule. Tatu, tatu, tatu. Kuya. Mwingine? Karibu. Kuna baki ngapi? Kuna baki ngapi? Moja. Kuja mafi. Kuya, harakisha. Wewe mfupi msimama hapo. Simama hapo. Tunaangalia huko. Tunasimama selo vile urefu. Wewe kuya hapo. Angalia. Hapo. Huyu akuye huko. Ni kweli? Hao ni manyele ndio mrefu. Wewe huko mbele tuangalie mwenyewe hapa. Kila mtu akona jingiza wewe kuya. Huyu. Nakuwa mrefu kuya. Sawa. Kuya. Ingia. Mkuye. Tena mrefu. Tuna mezire. Ano mwingiane, mwingiane, mwingiane. Ano kuya. Ingia huko mbele. Kuya hapa. Wewe ndio unakuwa kafupi. Bwana asifiwe. Kunakuwa 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12. Na miezi kwa mwaka kuna miezi ngapi? 10 na ngapi? 12. Sasa Mungu akamwambia Musa akasema, anasema mwezi wa kwanza utakuwa mwanzo wa miezi kwenu. Inamaanisha huu mwezi wa kwanza unabeba miezi yote ambayo inayofuata. Ndiyo mwanzo wa miezi. Inamaanisha kama kulikuwa namna ya kukokota hii miezi yote iko ndani ya huyu. Bwana asifiwe. Kama kunaweza kukokota hawa watu tunawaingiza wanakaa ndani ya huyu. Sasa mwezi wa kwanza ni mwanzo wa miezi kweli. Inamaanisha huu mwezi waweza ukafanya vitu vya kiroho vitaweza neutralize vitu vyote katika hii miezi. Anasema mwezi wa kwanza utachukua kondoo, utaitolea Bwana na mtaweka damu juu ya milimo ya milango. Ni dhabihu inayotolewa iwekwe kwenye akili zetu na ifanyiwe siku ya kwanza ya mwezi wa ngapi? Wa kwanza. Mimi napenda kukueleza, shetani anaweza kukuteka. Akikuteka mwezi wa kwanza na siku ya kwanza, ameteka hii mwezi yote. Bwana asifiwe. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Anamsogea mbele na mko vile. Kamata mstari ukivi mkono kwa mwingine. Kumabega. Huyo mrefu huku huyo. Mnafanya hivi mikono kwa mabega ya huyu. Vile. Kama hapa najifanya hapa tuisite hapa tuko mfundisho. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Alumsogea mbele. Alumkuye mkuye mkuye. Mkuye mkuye. Mama pale. Na nyie pale. Na nyie mkuye. Mwezi wa kwanza utakuwa mwanzo ya miezi kwenu. Huyu Joshua, acha ugaidi wewe. Hapa si muda kucheza. Huyu ndiye anabeba miezi yote. Anasema ukidedicate hii mwezi wa kwanza unautolea Mungu, kuna protection dans le monde spirituel ya huu mwezi mpaka mahali hapa kumwisho.
ya kuchunga maisha yako na kazi yako na ndoa yako. Huwezi ingia kwenye mwaka mwingine kama hakuna vitu ulikamata mara moja, unaokipe mara moja miaka, miezi. Leo shetani ametutangulia, ameteka mara moja, yeye anakuja mara moja kufanyia programu. Kutoka hapa anakuokipe. Wewe umelala usingizi, wewe tu ni kushote, wewe ni kuimba, mimi haujue kwamba hapa kuna vitu vya kushughulika. Sasa mahali hapa lazima unatoa dhabihu, unajidedicate kwa Mungu. Ndio unaona makanisa inafanya mkesha, watu waende kanisani wakeshe, waombe, na ikiwezekana kuja na dhabihu. Na ile dhabihu unatoa kwa madhabahu ya Mungu, kufunga programu zote zilikuwa hapa, mnazibomoa. Kwani kulikuwa na programu walikupatia walishindwa. Unafika sasa tena uanze mwaka mpya, lazima ufunge hii milango na kukataa yote watakaopanga kwa mwaka mpya. Amen. Alafu unapofunga milango ya huko umesove mwaka mpya. Bwana asifiwe. Usikie mbaki tu hapo. Sasa unajikuta uko na madosie ulifanya na watu, umepigana na watu katika mwaka huu, ulizini, ulifanya vitu vibaya. Nitakueleza, dhambi kikaa ndani yako kwa mwezi wa kwanza, ujue kwamba consequence ya dhambi iliingia mwezi wa kwanza itakuya haribisha huu mwezi. Kile ulichofanya mwezi wa kwanza kinakuja kinahama. Dhambi ni kitu kinaingiaka, kinahamaka, kiko na komaa, kina uzito wake. Wengine unafikiria dhambi, nilifanya dhambi. Ndugu yangu, ni shida. Ile ulichofanya mwezi wa kwanza kinahatarisha mwezi huu, kinaendelea kikikomaa, kinaendelea kikahatarisha mpaka mwezi wa 12 kimekomaa, kimekuwa kikubwa sana. Sasa uingie kwa mwezi mwingine nacho tena kinahama, na maisha yako yako naenda liko nafanya nini? Yako nafungwa siku kwa siku. Mungu akamwambia sasa, ili tunaingia mwezi mwaka mpya, lazima udedicate hawa watu hawajielewi. Tutoe zile laana, tutoe zile programu, kwani shetani alikuwa amekuwa na haki, amejenga madhabahu juu yao, kwani wamekaa katika hali ya dhambi. Watu walikusanyana pamoja, wakadedicate kwa Mungu, walijiosha na wakaamua waanze maisha mapya pamoja na Kristo. Acha nikueleze, kuhani alikuwa anaingia mahali patakatifu patakatifu patakatifu, na alikuwa anaingia wamefunga juu ya mguu yake kwa kamba, kwani palikuwa na uwezo asinge, kama sadaka yake haingekubaliwa, kulikuwa moindre erreur, mara moja anabaki humo na amekufa. Juu ya nini? Taifa haikujitakasa, taifa haikuamua kuachana na zile dhambi waliofanya. Nabii wa Mungu au kuhani wa Mungu alikaribia uso wa Bwana akidedicate hii dhabihu katika ukamilifu. Biblia inasema malaika wa Bwana alikuwa akishuka. Siku Yohane alikuja kuzaliwa, Zekaria alipokea malaika wa Bwana wakati Zekaria akitoa dhabihu ya mwaka. Bwana asifiwe. Sasa leo unajikuta hasira ya mwaka jana unaingiza tena mwaka kesho. Hasira ya jana unaendelea tena kesho unaikumbuka, juu ya kwamba uko unahatarisha miezi mingine mingine, waendelea kuoza siku kwa siku. Tusome Biblia. Napenda nikueleze mpendwa katika Bwana, mambo ambayo tunapenda tujifunze. Usifanye mzaha. Kuna vitu Mungu anatafuta kufanyia siku ya leo, na baraka za mwaka zinaanzia siku ya kwanza ya mwaka. Baraka za mwezi Zinaanzia siku ya kwanza ya mwezi. Baraka za wiki za semaine zinaanzia siku ya kwanza nini? Ya juma. Na baraka za siku za njia saa ya kwanza ya nini? Ya siku. Inamaanisha maisha yetu tuwe tukitanguliza vitu vya kiroho ili baraka zitembee. Unainjecte monde spirituel kwa kazi zako, kwa mipango yako, kwani ulitabiria. Shetani anatafuta kuingia, anakuta umeshapanga tayari na anakushinda. Bwana asifiwe. Sasa wewe unapoanza wiki, unaingia kwenye wiki bila kufunga milango, bila kujichunguza, ni dhambi gani nilifanya wiki jana, ni kitu gani kinazidi kunihukumu? Na unaenda kanisani ukijua kwamba hii sijafunga milango. Ndugu yangu, kuna shida tayari, milango umeifungua ya wiki mpya, ya kale inaleta ubaya, inakuya iangushia katika mwaka, mwezi, yaani katika wiki hii. Wiki hautafaulu, kwani hakufunga nini milango. Ndio Mungu anasema msikose kuwa na kusanyika pamoja kama ilivyo desturi. Ni kuja mahali hapa tunafunga milango ya semeni yote tuliyofanya, tunafanya agano na Mungu kwamba tunaanza upya. Shangilia Bwana. Ndio unajikuta wanaweka dhabihu, wanatoa sadaka. Huko natoa sadaka, kuna vitu ambavyo lazima ujue kama uko unafanya nini. Ulikuwa na hasira na mtu semeni pase, tena semeni napita, unaingia jua kwamba semeni nyingine umeangalia tayari ubaya na nyingine hivi hivi. Na mimi nitakueleza dhambi na koma yake. Bwana asifiwe. Soma pale Isaya anasema wakati umetoa mwezi wa kwanza, ile mwezi wa kwanza inakamata miezi sita, 7 mois. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Enda pale mbele. Soma verset 20, tusome. Ezekiel 45. Ezekiel 45 verset 20. 45 verset 20.
Ezekiel 45,
Amina.
Il fera de même le du mois.
Utafanya hivyo hivyo
Pour l'homme qui a péché
utafanya hivyo mwezi wa saba kwa mtu
involontairement
aliyekosa kukosa bila kutaka.
ou par naïveté
Bwana asifiwe.
au kwa udhaifu.
Au kwa udhaifu fulani uliofanya. Acha nisome. Nawe utafanya vivyo hivyo katika mwezi wa saba, siku ya kwanza ya mwezi, kwa ajili ya kila mtu aliyekosa, kwa ajili ya mtu aliye mjinga, ndivyo mtakavyofanyia nyumba ya upatanisho. Mungu analeta tena neema na rehema, kwani anajua mtu yeyote aliyeanza mwaka mpya alijidedicate kwa Mungu na kafunga milango na kaamua kutembea pamoja na Mungu. Sasa ikiwezekana ulienda tena hali ya kinyume, nuko mahali hapa, anaweka tena neema kwa njia mwezi wa saba, akasema tena utatoa, anasema kwa mtu mjinga au kwa yeye aliyekosea. Kwa nini anasema mjinga? Ni mtu ambaye alikuwa mahali hapa haone muhimu wa kufanya agano na Mungu, anaendelea kutembea kwenye tabia mbaya, kisha anapenda tena aingie kwenye mwezi wa saba kikawaida kawaida. Mungu anasema yule ni mjinga. Au kwa bahati mbaya ulikosea, anasema mimi nakupatia ingine chance kufunga tena mlango kwa njia mwezi wa sita, unaanza tena kufungua mlango mpya ili uendelee na maisha yako mazuri. Si mimi naongea, c'est la parole de Dieu.
Leo ni tarehe ngapi? Nisome le 30. Kesho ni tarehe ngapi? Le? Sasa angalia ni dhambi ipi umefanya. Je, ndani yako hakuna kitu kinakuhukumu? Roho yako haikuhukumu kwa jambo ulilofanya na haujatubu na kutengeneza. Hapa adui anaweza kukuingilia, anaingilia kazi, anaingilia biashara, anaingilia watoto, kwani kuna vitu vibaya ambao wewe mwenyewe haukufunga. Ndio unasema baraka za mwezi zinaanza siku ya kwanza ya nini? Ya mwezi. Sasa uliingia kwenye mwezi mpya na haufunge milango, jua kwamba ule mwezi uko negative. Na umeingia ndani ya juma, kuliko kufunga milango ya mabaya uliyofanya kwenye juma, unaingia kawaida kawaida, jua kwamba unahatarisha na siku zako. Bwana asifiwe. Sasa ikiwa ulitembea hivi vibaya, una hasira na mtu, una unyongo na mtu, kuna vitu vibaya na wewe mwenyewe unajihukumu, lazima vile unaingia mwezi huu wa saba, jidedicate kwa Mungu, tengeneza pamoja na Mungu ya kwamba Baba, nimeamua tena upya, mimi natembea pamoja na wewe. Nitakueleza kwamba dhambi ikidumu, wanasema kuna makosa. Anasema wale waliokosea na wajinga, kuna makosa. Ukikaa kwenye makosa muda mrefu inaitwa dhambi, na dhambi ikikaa kwenye maisha yako na hutubu kutengeneza inaita uovu, na uovu waleta laana, na hiyo laana yaleta vifungo, na vifungo na mwisho nini? Ni mauti. Sasa hii miezi yote unakuta kwamba ni pirati. Wewe mwenyewe jihoji ndani ya moyo wako, unasema pana, mimi naanza tena mpya. Unafanya agano na Mungu tena mpya. Leo ni tarehe 30, kesho ni tarehe 1 ya mwezi wa 7. Nitakueleza dhambi ikikaa ndani yako ya mauti, kuna muda mwingine hata unaomba haiondoki mpaka umtolee Mungu dhabihu na kumwambia Bwana, nimekuja nakuja, mimi nagharamika, Baba usikie maombi yangu. Kuna wakati unaweza ukatubu, umefika mahali hapo, lakini ile dhambi inakuwa narudi kila mara, inakusumbua. Mbona nishatubia hii problem mbona imesha, inamaanisha shetani ana haki ya kufanya chochote juu ya maisha yako. Ameshajenga madhabahu na kusema nina haki ya kumkanyanga, nina haki ya kumuumiza, kulingana na Yeremia 50 verset 7. Anasema hawa watu walifanya dhambi juu ya Mungu wao aliye makao ya nini? Ya haki. Sasa nina haki, anasema mimi silaumiwi, sina probleme na Mungu, lakini hawa ndio walitenda dhambi juu ya Mungu wao. Mimi nakueleza ndugu yangu, usikae kwenye maisha ukihukumika. Nikikuja mahali kuna huyu mama au nikimwona kwa barabara nasikia roho yangu inapiga. Ile ni hukumu, ni ya dhambi. Lazima unatubu na kuitengeneza katika jina la Yesu Kristo. Kwani hii hukumu tayari inaharibu kesho yako, inaharibu wiki ya kesho, nitaharibu miezi inayokuja, na hiyo miezi mwishowe itaendelea mpaka mwaka. Ndio unakaa ukilia ukiomboleza, na hiyo anga ya ile masiku waweza kuwa ulitembea katika mahali hapa. Hii uaminifu wako utaleta baraka kwa miezi hii ambayo inakuja. Sasa ukitembea vibaya mahali hapa, jua ya kwamba hii miezi yote ni ya shida kwako. Na kama Mungu amenipea somo hili, napenda kukuingiza katika mwaka, katika mwezi huu wa 7. Fanya agano pamoja na Mungu. Tuache hali ya kikawaida kawaida. Mungu anahitaji tutengeneze maisha yetu. Na tukikaa katika ile kawaida, tutawaombea na hamtafaulu, kwani mumechafua miezi. Mambo ya kiroho yatembea katika hali ya kujitambua. Bila kujitambua, ndugu yangu, utafia hapo. Bwana asifiwe. Mwende mkashangilie Bwana, shangilie Bwana. Tuone umuhimu wa kutoa dhabihu au kumkaribia Bwana. Ni kung'oa mizizi ya dhambi iliyokaa muda mrefu ndani mwako. Dhambi inaotesha mizizi, inaingiza mizizi kila mahali, kisha unafunga na milango juu ya ubaya wote ulipanga. Hiyo ndio maana lazima unakaribia Mungu na unamtolea Mungu dhabihu. Sasa wengi tunaanjaka mwaka mumaluyenge, Kwenda mtolea Mungu ni 5 safra. Ni uongo ni kweli? Unakumbukaka kwenda nunua koti ya $100, mama nanunua sipera. Mekusema mutenda mahali kanisani ili mufunge milango. Safra. Mungu naye alikuwa nazo. Ehe. Ni uzito gani ya uovu ambao ulifanya mwaka mzima? Na shetani anajipiga kifua anasema nina haki, hao watu walitenda dhambi juu ya Mungu wao aliyo makao ya nini? Ya haki. Mungu anahitaji tufunguke tena zaidi. Mungu hata tubariki na uchafu. Mungu ametuma kanisa au ministeri ya Omega ili upokee baraka bila kungangana. Pokea baraka zako wakati umetengeneza we na Mungu na kuachana na kila kilicho ndani ya roho yako. Unachia roho yako Mungu, alafu Mungu ndiye anashughulika juu yako na anakubariki. Unapomaliza wiki, anja jihoji, hii wiki nilitembea namna gani? Ni kitu gani nimefanya ambacho hakimpendeze Mungu? Kisha unaingia wiki nyingine kikawaida kawaida, na ingine wiki kawaida kawaida. Katika ile mawiki na mawiki inaenda jaa mwezi, na ile mwezi shetani anauteka pa, anasema niko na draw ya kumtembeza vile mimi ninavyopenda katika hii mwezi. Ukichukua miezi miwili katika tabia zako mbaya, juu ya kwamba mwezi mwingine wa tatu, wa nne, wa tano tayari anakuwa na draw. Sasa angalia ni miezi ngapi umetembea kinyume ya mapenzi ya Mungu. Shetani ana draw juu yako ya mwaka mzima, na hauregrete ndani yako, haujute kwa nini nimetembea hivi. Watumishi watasema mbona Mungu alisema watu watabarikiwa, mbona watu hawabarikiwa? Shida ni mioyo, mioyo mizito yazuia baraka za Mungu. Watu wanajikuta mwakaa pamoja, lakini si kwa umoja. Watu wanaenda wakisongomana, yani kutetana. Unajikuta kutoka nje hawezi salimia mwenzako. Ni roho ipi? Mungu anasema tutengeneze. Tunaingia mwezi wa saba. Ni neno la Mungu katika mwezi wa saba. Kesho ni tarehe 1. Angalia hii wiki ni kitu gani utakufanya juu ya Bwana. Kufunga milango ya adui na kufungua milango mpya juu ya maisha yako ya mwezi wa saba. Hatutapata baraka katika hali ya uchafu ambao tunao katika kanisa. Mungu anahitaji Omega iwe modeli. Nikiingia mahali hapa nijihuse uhuru pamoja na udu. Nikiingia nyumbani, nikiingia mahali pote, nimkute mume wangu au mke wangu, afya yangu, roho yangu niko sawa pamoja na yeye, ndio baraka zitaingia. Katika biashara nibague, nasema naweza ongea na huyu na sitaongea na huyu. Ni roho ipi Omega imekataa? Roho wa Bwana hahitaji tabia hizo. Dhambi zinaingia na zinakuwa mpaka zinazaa matunda. Hiyo ni alama ya kushindwa. Hey, Baba nitendee muujiza. Muujiza utapita wapi? Kuna uchafu. Maroho mzito ambazo hazipendi kubadilika. Watu hawapendi kutembea kwenye sheria na disiplini ya Mungu. Utatoa sadaka zako kama wewe mwenyewe roho yako haitatengenezwa, ndugu yako, sadaka haitafanya kitu kwenye maisha yako. Angalau kula sadaka yako, kwani haujui umuhimu ya kutoa sadaka. Leo ikiwa leo ni makanisa zimechafuka, ni kweli watu wameenda kiholela. Wengine watakuja kanisani juu nione mtu fulani, juu tukutanake tutakutana na pale, full stop. Hakuja kuabudu Mungu. Wengine anakuja mahali hapa amenenda na model fulani alishonaka na mie nitamwomba model. Mwingine atakuja mahali hapa nilinunua kakiato kangu au nilinunua nani shakoshi nani kishemize cha waone vile nilivaa. Ni makusudi gani ambayo imekuleta? Tusipojielewa ni Mungu gani tunayotafuta, tutabaki kama makanisa zingine za kawaida. Mungu amenituma ili roho yako ipokee neema ya kimbingu, maisha yako yasiwe tena ya kawaida. Mahali hapa Mungu ameachilia miujiza kwa kila mtu.
Hiki ni kisima ambacho tayari kimeshachimbuliwa. Ni kwako kutembea kwenye formula ya kimbingu, utaona muujiza wa Bwana juu ya maisha yako. Lakini epuka dhambi. Acha kukana dhambi kwenye maisha yako. Kwani dhambi ukiruhusu leo, kesho itaendelea kufanya vitu vibaya. Ikiwa ulikosea leo, tubu na utengeneze mara moja, kesho uingie ujikute kama uko huru. Tayari utakuwa umefungua anga yako. Pastor niombee, nitakuombea. Tena kesho nitakuombea. Tena kesho utaombewa. Kuliko kubarikiwa ndio unasema pastor ule hana nguvu. Hana puissance. Anataka mu puissance. We sasa si wewe unazuia puissance isifanye kazi. Hawa watumishi nao waona wana nguvu za Mungu kuondoa kila ubaya, kila esprit inayokusatiza. Hata ni madhabahu ya kwenu wakikuombea zinaondoka. Disposition ya moyo wako. Moyo wako ni jiwe. Moyo haupendi kubadilika. Mungu anahitaji rekebisha. Rekebisha maisha yako. Hatukuja mahali hapa kucheza. Hatukuja mahali hapa tuwafurahishe. Tunakuja kuwapea neno la kuwawezesha kesho mushinde majaribu na muingie kwenye baraka zenu na muone Mungu anapokuja wakute mko tayari. Mimi nahitaji jambo moja. Kanisa lisilokuwa na matengenezo ni kanisa ambalo linakufa kila mara. Matengenezo yakionekana kwenye kanisa, watu wanajirudi tena kwa mstari. Mimi naomba na wasihi wajakazi wa Mungu walio mahali hapa. Ukiona jambo lolote kwa mtu, lazima tumuite. Na tunaandaa mwezi wa 7. Kwani Mungu aliniahidi mpaka Desemba watu washuhudie. Lakini watashuhudia namna gani ijapokuwa roho zao zingali na mauti ndani yao? Hao wajakazi wawili na waomba, wewe kala huko mwisho, wewe kule mwisho. Bwana asifiwe. Mmoja atakaa pande hii na mwingine upande huu. Tunahitaji Mungu atuonekanie Omega. Tunahitaji roho zetu ziwe safi mbele ya Bwana. Unakuja mahali hapa na haujali ule Mungu. Mungu anahitaji utakatifu. Weka viketi keti viwili pale na viwili vingine pale. Mimi nahitaji kila mtu, tutaenda ba par ba. Mwingine anaingia kule na mwingine anaingia kule. Kama kuna vitu vya kutengeneza, nenda tengeneza. Kwani unahitaji baraka. Tunaingia mwezi wa 7. Tuingie na assurance. Tunajua kwamba Mungu anakuja kutuonekania. Bwana asifiwe. Hawa hamjawahi ona. Hamjawahi sikia. Walikusanyana wote pamoja, wakatubu dhambi zao, wakanyenyekea mbele ya Bwana, wakatoa sacrifice na wakaamua mwezi huu ni mwezi wetu wa kwanza, tunahitaji tukutane na Bwana, tuachane na tabia zote za kale, tuanze pia pamoja na Kristo na tunaachana na shetani. Na iliwezekana. Walipokuwa wakimaliza, walikuwa wanafanya sherehe kubwa, wakishangilia Mungu kwamba Mungu ame alipo Roho yote yanawezekana, alipo Roho yanawezekana, alipo Roho. Huu mstari hapa, enda ongea na mchakazi wa watu. Nyinyi mwende hivyo na huu mstari uende huko. Kama kuna vitu vya kutengeneza, unatengeneza pamoja na Mungu. Mwishowe ndio tutaweza tukaomba maombi ya mwisho. Tukiingia le premier kesho, tujikute tumeachilia vyote, mioyo yetu iwe safi. Mwimbaji akituimbisha, wewe enda kule mara moja, jifungue mbele ya Mungu. Kama kuna jambo la kuombea, litaombewa. Mtumishi wa Bwana Baba, kaa huko, chukua kiti. Kimaliza kutengeneza, unamwombea. Mtumishi wa Bwana, enda kaa upande huu. Akimaliza kutengeneza, alafu unamwombea. Na kila mtu lazima apite kwenye matengenezo, ili tunapoanza mwezi wa 7 tupokee baraka mpaka tuone alama za Mungu zikitendeka juu ya maisha yetu.
Alipo Roho yote yanawezekana, alipo Roho yanawezekana. Mikono, mikono.